Kama utakuwa umefuatilia vizuri utakuwa umeona katika kurasa za TFF wamemtangaza kocha mpya Kim Poulsen. Aliondoka, amerudishwa tena na anakuja tena kwa wakati ambao tunaamini kwamba anatakiwa kutusaidia. Una wasiwasi na Kim Poulsen?
Sina wasiwasi naye.
Una wasiwasi na uwepo wa Ndayiragije kabla ya Kim Poulsen?
Mwanzoni kwa maana kabla ya jaja,
Wakati akiwa anafanya kazi.
Sikuwa na wasiwasi naye.
Kuondoka kwake una wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Kwa nini tunaondoa makocha katika kipindi ambacho tunaona ametupa mafanikio, amekwenda CHAN na tulikuwa tunatarajia tupeleke kwenye World Cup qualifications?
Nafikiri cha kwanza kabisa ni kujua status ya mkataba wake. Inawezekana mkataba wake ulikuwa umefika kikomo, hilo mosi. Kwa hiyo kukawa na room ya kunegotiate kwa ajili ya kuuboresha, ikashindikana. Lakini then again kama ulivyosema kwamba uwezo wake ilikuwa ni CHAN, yes, amefikia malengo, timu imefuzu kwa CHAN, then malengo yanayokuja ni kwa ajili ya World Cup, then you find someone ambaye atakuwezesha labda kufikia malengo makubwa zaidi. Ujue makocha wanatofautiana, wanatofautiana ubora. Ubora ndio unakupa nafasi ya kuweka set goals, na sio kila mmoja anaweza akakupatia goals unazozitaka. Kuna mmoja anaweza akakupa akakufanya ufikie goals za average, alafu kuna mwingine anaweza akakupa nafasi ya kupata kufikia goals za juu, si ndio?
Hope so kwamba umepata kumsikiliza ama umepata kumsikia Shafii Dauda the way ameongea mwenyewe. Shafii Dauda, nikukumbushe tu siku za nyuma Simba Sport Club iliposhiriki ligi ya mabingwa Afrika, basi katika kundi ambalo Simba iliweza kupangwa, basi Shafii Dauda aliweza kufunguka na kusema kwamba katika hilo kundi Simba ni underdog. Nazungumzia msimu wa 2018 2019. Simba alikuwa katika grupu moja na AS Vita, Al Ahly pamoja na JS Saoura. Sasa akasema kwamba katika grupu lile Simba ndiyo underdog na sidhani kama ataweza kupenya, kitu ambacho Simba wali prove wrong ama walimprove wrong Shafii Dauda, na basi Simba ikaweza kusonga mbele zaidi mpaka kufikia hatua ya robo fainali. Nikukumbushe tu kwamba Simba iliweza kujikusanyia alama takribani 9 zote katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa pale ambapo timu zote tatu walizokuwa nazo katika kundi moja, hapo naizungumzia Al Ahly alikula goli moja kwa Mkapa, AS Vita alikula magoli mawili, lakini Saoura alikula takribani goli 3. Lakini Simba na yeye katika michezo yote ya nje aliweza kupoteza. Kwa Vita alikula 5, kwa Saoura alikula 3, kwa Al Ahly alikula 5. Hivyo tu ndivyo ambavyo ilikuwepo katika kundi lake alipokuwa akizaniwa yeye ndio underdog, basi mtu ama timu pekee iliyoweza kutoka ilikuwa ni AS Vita ambayo ilionekana kuwa katika kiwango bora, lakini pia JS Saoura pia Waarabu hawa wakionekana kuwa bora, lakini Simba pamoja na Al Ahly wakaweza kuendelea mbele na tulipata kushuhudia tu walitumia uwanja wa Taifa katika hatua ya robo fainali dhidi ya TP Mazembe, akaweza basi kutoka sare ambayo sare hiyo ilikuwa haina nguvu, ilikuwa ni sare tasa. Wameenda kule Kongo kukipiga na TP Mazembe. Mungu aliwajalia dakika za mapema kabisa kupitia Emmanuel Arnold Okwi akaweza kufanya kitu, akaweza kutupia, lakini waliweza kutumia vibaya goli ambalo walipata kuongozea, kitu ambacho ilikuwa sio riziki. Wakaenda kuchezea magoli 4 pale kwa moja pale Kongo dhidi ya TP Mazembe. Sasa hivi pia wako katika mbio za kutaka kuvuka hatua ya makundi, na tumeona kabisa katika mchezo wao wa kwanza wameweza kumfunga AS Vita tena wakiwa nyumbani kwao, na hicho ulichotoka kukisikia ameweza kukisema Shafii Dauda kwamba kwa sasa hivi Simba sio tena underdog, Simba ina nafasi kubwa sana ya kuweza kusonga mbele zaidi. Lakini tukiachana na Shafii Dauda pia Priv ambaye ni mwandishi wa habari wa Channel Ten naye pia ameweza kutoa la kwake kuhusiana na hilo. Yeye hapo anasema kwamba anakasirishwa na kile kitendo ametolea mfano Namungo, vitendo ambavyo wamefanyiwa kule Angola, na nadhani kila mtu anavitambua. Waliambiwa waache wachezaji wao wanne, mambo ya corona na vitu vingi tu ambavyo wamefanyiwa mpaka wameweza tena kurejea nchini Tanzania bila kuweza kupiga hiyo game. Sasa kutokana na hayo yote, yani figisu figisu za mpira ameweza kuzizungumzia. Kuna figisu nyingi sana za kimichezo hapa Afrika, figisu ni nyingi sana. Hivyo basi Watanzania tunatakiwa tuwe wamoja. Yeye ndo dukuduku lake. Kile kitendo cha kwamba Al Ahly anakuja hapa nchini kesho kutwa, alafu kuna timu ya upande wa pili inaenda kuwapokea as if kwamba wenyewe ni Waarabu, ama kwamba Al Ahly ikishinda kwamba Tanzania itapata sifa. Hapana, Al Ahly ikishinda Misri inapata sifa, and then ikipata sifa Misri, hakuna pia atakayejua kwamba kuna klabu inaitwa Yanga. Sidhani kama kuna mtu ataelewa hilo. Sifa zote zitamwagikiwa kwa upande huo wa pili. Sasa ameomba basi hizi tabia ama hichi kitendo kiweze kuachika mara moja kabisa, kutokana tu na hizi tabia ambazo zinaendelea za hivi vilabu vikubwa viwili. Endapo Simba itasonga mbele zaidi, pia ni mafanikio kwa Tanzania, lakini pia kwa hiyo klabu nyingine. Embu pate tu kumsikiliza ama nitakuacha naye huyo mchambuzi wa soka maridhawa kutokea pale Channel 5, msikilize kile kitu ambacho ameweza kukisema. Endelea tu kuifuatilia Dream Online TV.
Kwa hiyo Simba tunaweka katika vilabu level sasa hivi vya juu kwa Afrika.
Kwa sasa kwa Afrika, I mean robo wakifanikiwa kufuzu na wana mechi ngumu dhidi ya Al Ahly. Sasa kubeza hata kidogo, ni mechi ngumu kabisa kwa sababu kama wewe unaweza kupata ushindi DR Congo, yeyote pia anaweza kaja kapata ushindi hapa. Lolote unaweza kulifanya wewe, mwenzie pia anaweza kalifanya. Kwa hiyo ni swala la nidhamu kuendelea kudumishwa, lakini naamini kwamba Simba wanaweza kafanya makubwa. Na kingine mimi ambacho ningependa kuwaomba wa Tanzania, umeona hivi karibuni wenzetu Namungo wanavyoteseka kule Angola. Ukikaa na viongozi ambao wamekuwa kisafiri kwenda nchi za wenzetu, huwaga wamekuwa wakikutana na dhahama tofauti tofauti. Utakumbuka hata kuna kipindi hapa Mkazuzu aliwahi kwenda Algeria, akanyang'anywa kamera, amekuja kurudishiwa siku anarudi Tanzania. Kumekuwa kuna vita kubwa sana katika mpira wa miguu, fitna zimekuwa kubwa sana. Inaniumiza sana kuona wageni wanakuja alafu mashabiki wa timu pinzani wanakwenda kuwapokea wale wageni. Ni kana kwamba unatengeneza uadui. Sasa huo sio ushabiki tena, kwa sababu unapokwenda mimi wote ni wa Tanzania, wachezaji wanaokwenda kuwakilisha pale ni wa Tanzania. Kinachofanyika pale ni kuiwakilisha Tanzania. Simba wakifanikiwa kufika mbele wanaongeza value ya Tanzania, wanaongeza alama kwa Tanzania. Sasa kuna sababu gani ya wewe kwenda kumshabikia mpinzani? Kwa hiyo maoni yangu mimi, kama hutaki kuisupport Simba ama Yanga ama Namungo ama Ruvu Shooting, basi usiwe kikwazo kwa Namungo kufanya matokeo, kupata matokeo ambayo yataipa heshima kubwa Tanzania. Kwa sababu leo hii unapozungumzia Al Ahly, unazungumzia soka la Misri.